Nataka waza nikwambie tu kitu moja.
Niambie baba mzuri.
Unaona kama Mungu angeamua kutuumba tukiwa wanyama, ningependa kukuwa mnyama mmoja.
Mgani?
Dik dik.
Oh, ndiki ndiki. Kwa nini?
Ndio niko nayo.
Ah.
Yeah.
Mzuri mimi wanyama wote wenye wangeumbwa mwenye singetaka kukua ni chita.
Kwa nini bwana?
Juu sijui kutiti.
Really, nigga?
Kweli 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 kweli. Lakini unaona mimi ningekuwa nikioga kila siku.
Kwa nini?
Juu sipendi maswara.
Ah!
Yeah.
Ah!
Ah, nakuanga hiyo bwana.
Ah, mzuri sana mzuri.
Unajua nilikuwa niangalia hii vita ya Iran.
Na Israel. Hata mimi naona iende mzuri.
Ai ai ai.
Mzuri, unajua Iran inatuma ballistic missile. Unajua ballistic missile ni gani?
Ni gani hiyo?
Ballistic missile ni zenye zinakuanga zimetengenezwa na mafi ama mbolea ya mwanadamu. Zinatupwa zinakuja kutoka Iran. Ikifika tu hivi nchi yote inanuka. Ndio maana zinaitwa ballistic missile.
Oh, kwa sababu ziko na barasti.
Ziko na ballast.
Kama hizo nani Mori anauzanga hapa.
Moria mahali anauzanga. Watu wanasikia ballistic missile lakini hawajui ballistic missile ni missile ambayo ikitumwa hivi inakutafuta mahali huko wewe peke yako, inakuvuta unapanda juu, inakulipua ndio inabaki. Si ndio maana unasikia zinatumwa tu kwa kambi za jeshi za Israel.
Oh. Lakini unaona Israeli wangekuwa na mtu kama ule mwenye alikuwa kwa Biblia, ule aliongea na punda. Mbalamu.
Balamu. Ule wa digiri ya tamondo.
Ulo. Sasa bwana.
Lakini sasa angewasaidia nini kwa hii vita?
Angeenda ongelesha hawa watu. Unajua vile wako na unyama.
Ah!
Ende ongelesha hawa watu waambie wewe bwana.
Yes.
Mizigo zenu tutabeba. Unaona sasa? Ama wakuwe tu na defendi mmoja. Unajua Irani na Goliath, unajua ni kikubwa.
Inakaa Goliath ni kikubwa.
Wakuwe tu na defendi wao mmoja hivi.
Mzuri, kitu kingine nimekuja kuona katika hii vita ya Israel na Iran ni ati hata Amerika iingilia aje, Israel ama Iran haiwezi shinda.
Really, nigga?
They can't triumph. They can't.
By the way.
Hata Amerika ingililie vita za Israel na Iran hawawezi shinda. They can't triumph. They can't.
Lakini mimi naona hivi.
Nchi inaitwa Iran itashinda aje?
I wonder.
Ilikimbia.
Inakimbia.
Inakimbia.
Inakimbia, lakini unajua pia isamei. Unajua niliona Israel wako ni ile na Iron Dome.
Eh, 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 eh.
So mi nadhani hata ndio Iran iweze kurusa missile huko. Hii dome ilikuwa ni dome ya ukweli. Ulikuwa unaona vile inatoa moshi.
Ndio ni ukweli kwa sababu moshi lazima itoke. Na kuna kitu kingine watu hawajui. Hata kama umefanya actuarial science, hata kama umefanya diploma in lightning and thunderstorm control, watu hawajui ni ati hiyo metal dome hiyo kazi yake si ingine.
Ngani baba?
Kazi yake inakuanga ya ku make sure wakati nchi inapigwa na ballistic missile, Ile ya kokoto, rais anafinya button hivi akiwa ofisi yake, hiyo dome inafunguka pande moja.
Ile ya kokoto.
Kama anataka kaunti kama ya Meru ikufe, inaangukiwa na ballistic missile, inakufa, alafu inarudi. In short inakuanga kama mwavuli.
Ai, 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 ai. Unajua ile kitu mimi inanistua, huyu mtu wa Israel huyu anaitwa Netanyahu.
Hapana, na Netanyahu mkuru.
Sasa unaona kama saizi ni prime minister. Hawanaga president. Sasa wangekuwa na president. Hiyo sasa ni Musalia Mudavadi wa huko.
Ah, ingekuwa Ah, nakupata. Nakupata.
Yeah.
Mzuri. Ndio unajua hii maneno ya vita vya Israel na Iran ni mingi. Can you imagine? Musa angekuwa
Musa huyu mmoja.
Ule Musa na Sirendi kwa hapo chini. Ah, wangetoboa.
Kwa nini bwana? Lakini mimi naonelea, unaona Musa angekuwa, watu wangepigana hii vita wakiwa walevi. Juu angekata maji.
Angekata maji, ni kweli. Angekata maji na watu wangepigana ikiwa warefu.
Unaona sasa? Hiyo kitu.
Mzuri, mimi naona hata Kenya. Kenya. Tunafaa tu change jina. Tujiite Iran. Kwa sababu hii ni nchi ambayo iko na watu ambao wanajua kukimbia.
Jesus, Jesus.
Unaona? Watu ambao wanajua kukimbia. Mzuri itakuwa mzuri. Sasa ndio nakwambia sasa hii vita venye inaendelea mzuri. Mimi silali usiku. Nakula njaba, nakula njaba, nakula njaba. In case I start seeing stars and light coming, najua ni nuclear imeangushwa.
Juu hata mimi nilikuwa naona Rais anafaa tuwekee hizi, unasikia maambulance zinalia. Zikisikia kitu unapita huku hivyo juu.
Okay, ng'ora.
Eh, keng'ora watu una inaanza kulia namna hiyo. Lakini unajua kwa nini Iran inapiga Israel hivi?
Kwa nini?
Unajua inawakunywa. Unajua ni kwa nini? Njoo hao ni juice.
This man. Aba mwana tonza kaka mo.
Alafu sasa unajua sasa unaona wakikuwa kunywa hivi. Juu wale unajua wao ni woria. Ni alafu sasa wakiwapiga hivi alafu
Nakupata mzuri.
Umenipata?
Nakupata kabisa.
Lakini nafaa tuwapelekee miraa.
Ndio nilikuwa nataka kuambia Mpaka usiku wa manane.
Wapigane usiku mpaka usiku wa manane.
Sasa unajua wale shinda yao ni ati wakikula miraa hawatalala. Na wasipolala hiyo vita itaendelea mpaka sijui lini.
By the way.
Because unajua kakishika ni mpaka
So unaona kwanza Iran huko wamefunga barabara ya mafuta. Ile inaitwa sijui the Gulf of Hebron.
Continue.
Wameifunga.
Oh, ile hiyo yenye inapitanga mafuta.
Eh, wenye wanapitisianga mafuta wakienda kuuza. So hata huku Kenya tutakuwa katika hali ya hatari sana. Hakuna watu watakuwa mafutani.
Hakuna watu watakuwa mafutani mzuri.
Wakuwa vibaya sana bwana.
Juu sasa mafuta yake yote ni kama inapitianga pale juu. Sasa hii vita mimi naona kitu inaweza fanya hii vita iishe. Ni watu tu waitwe mtukano.
Monja hatari.
Wakae kwa meza, wapatiwe miraa, wakae chini. Waseme ni nini wanataka.
Wasuluhishe hii kitu.
Na hizi ballistic missiles zinatumika. Waanze kutumia ballistic missile, waeke component ambazo zinasaidia watu wa nchi.
Kama zile zinasupplywa za kujenga SGR.
SGR.
Hiyo inakuwa sawa sawa.
Ni mbaya sana.
Na niliona huko hata hawananga marasta, sisi tuko mbele bwana.
Tuko mbele sana bwana. Mbona kwa marasta huko ni Huko ni beard gang.
Huko walinini bwana. Hata niliona huko wa madaktari wa huko hata wapigwe namna gani hawagomi. Uliona ile hiyo ballistic missile ilirushwa pale, madaktari hata wakugoma ati wameruhusiwa.
Lakini mzuri, ikifika mahali unaona nchi iko na vita mpaka ballistic missile ikianguka hapo kwa jirani, wewe ustuki. Kuna ngori. Kuna ngori.
Nikuulize aje?
Kuna ngori.
Vile niliona haka ka Israeli kanatosana haka kandogo. Uko sure Solomoni alitoa mamimbi zake zote hapo?
Walitoka hapo.
Kwani hawa watu ni wengi aje bwana?
Walitoka hapo 500 na 700 na 300 walitoka hapo.
Aliwatoa hapo wote.
Alitoa hapo.
Eh, lakini niliona huko inafaa tutatembea kidogo bwana.
Inafaa tutembee, lakini saa hii sasa wacha tuwatakia amani.
Hapo kuna Nebukadneza. Unajua mimi niliangalia Israel sikuona mahali kuna nyasi. Mimi nilikuwa naona kila mahali hivi ni ma buildings, buildings, buildings.
Alikuja
Nebukadneza alikula nyasi gani hapo?
Alikuja Meru. Akakula majani 7 years. Akarudi.
Oh, ndio akarudi. Akarudi miguu.
Akarudi mguu.
Ah, kweli,
Akapitia hapo mahali hapo Gulf of Mesopotamia.
Ndio hata nilikuwa nauliza anje.
Ndio.
Danieli alirushwa kwa simo ya imejaa simba. Mimi sikuona simba, hata ngempaka wana hizo simba zilikuwa zimetoka wapi? Ama ni simba harati?
Hapana. Hapana. Hapana mzuri. Simba harati ako na miguu mbili.
Zile ziko na mingi.
Ako na mingi. Sasa chenye naona kinaweza kuwa kulikuwa na ngori ni ati utakuta maybe Israel ilikuwa mahali kwingine ikasongeshwa. Kuna high probability. Kuna high probability. Unaona?
Ilikuwa maybe ndio ilikuwa inaitwa kitambo Indian Ocean. Wakabadilisha.
Imeanza kuonja kama pilau. Twende mzuri.
Unajua ni kuangalia hii maneno na nini?
Sangata, Mithino, Ntwara, Twara, Twara.